Ikifika Jumamosi, bado sisi tutabaki kama wenyeji wa Dikirr. Tunataka amani, tuendelee, alafu tufanye uchaguzi wa amani. Kama mtu analete pesa, tukule pesa, lakini isije ikabadilisha nia yetu. Mtu akiamua kutuletea pesa, tuko ready kukula kwa amani, lakini baada ya uchaguzi bado tutabaki kama wenyeji wa Dikirr. Sisi hatuna shida.
The UDA nomination is currently ongoing in Emurua Dikir, and the campaigns have been extremely intense, almost like a presidential race. Just look at this. Our prayers goes to the people of Emurua Dikir, and we believe that whoever wins will be God chosen. To the people of Emurua Dikir, let no one buy your vote. Stand firm and vote for the leader of your choice. When the results are finally out, the Emurua Dikir will still remain in its soil, and we urge everyone to maintain peace and harmony. All the best to every candidate.
Okay, we have 6 candidates right now who will be contesting. And then after that, we have 94 polling stations. And that 94 polling station, we will be doing election in the 94 polling station. Those who will be voting are the UDA members. We just want to tell the people of Emurua Dikir to turn up in large number. Security is assured.
Na tumeshindwa. Hii sehemu mbona imeingiliwa kabisa na watu kutoka nje? Na hakika ukiangalia utembee mashinani huku, hapa kuna shida. Kwa hiyo uongozi ambao imepita, hakika ukiangalia sana hapa inasifiwa, lakini ingia sehemu hizi mabarabara hazipitiki.
Hii uchaguzi tusiweke sana kwa roho, sababu sisi kama vijana kuna viongozi wanataka watutumie vibaya, wanatuma pesa kutoka huko juu ili tulipe sisi vijana, alafu tuanze vita. Na mimi kama kijana mmoja wa vijana nataka sana tupige hii kura kwa amani.
Hiyo Friday tukifanya hii nomination, ikifika Jumamosi bado sisi tutabaki kama wenyeji wa Dikirr. Tunataka amani, tuendelee, alafu tufanye uchaguzi wa amani. Kama mtu analete pesa, tukule pesa, lakini isije ikabadilisha nia yetu. Mtu akiamua kutuletea pesa, tuko ready kukula kwa amani, lakini baada ya uchaguzi bado tutabaki kama wenyeji wa Dikirr. Sisi hatuna shida, watu wengi hawana chakula. Tunahitaji pesa, lakini tukule kwa amani, tuhimize amani throughout this election.
Hata hii siasa isipofanya kwa amani, hata sisi wafanyabiashara tunaharibika sana. Na najua hawa wakifanya fujo, sisi tunafunga nyumba. Kwa hivyo tunaomba wale wanaomba viti, tunaomba amani. Kila mahali mnapoenda, ongea juu ya amani.
In terms of preparedness, as we are here at the grounds, we are going to train our officials and the agents. We have four wards in Emurua Dikir, namely Mogondo, Elkerin, Ololomasiani, and Kapsisian. Our nominations will be free and fair and verifiable. It is electronically done, and the results will be instant at the polling station.